Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Ni siku nyingine tena naenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele kwa kutumia vitu ambavyo tutakuwa navyo. Jinsi ya kujaza nywele kwa kutumia yai. Siku hii ya leo nitaenda kuelezea jinsi tunavyotakiwa kufanya na jinsi ya kufanya nywele yako isikatike na isiwe na mba katika nywele zako. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku ya leo ni mafuta yetu ya castor oil kama haya, yai na asali mbichi na bakuli kwa ajili ya kugongea yai letu na kijiko kimoja. Jinsi ya kufanya: chukua yai lako kama hili, liwe yai la kienyeji, sio yai la kizungu. Ligonge katika bakuli, ligonge katika bakuli kama hivi, kama hivi. Hili yai hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Bakuli letu tumegongea yai moja. Vitu ambavyo tunatakiwa kuchanganya ni mafuta ya castor oil ambayo tutaweka kijiko kimoja au viwili
Marahaba, ujambo anko? Mzima za huko? Karibu anko, tupo. Haya.
kama hivi. Tutachanganya vijiko vyetu ambavyo tumeweka castor oil na yai. Baada ya hapo, tutachukua asali mbichi kama hivi, tutaweka vijiko viwili. Hiki ni kijiko cha kwanza. Tutaweka tena kijiko cha pili cha asali mbichi. Hiki ni kijiko cha pili. Baada ya hapo, changanya mchanganyiko wako. Changanya mchanganyiko wako vyote kwa pamoja, hakikisha vimechanganyikana. Koroga zaidi hadi pale vitakapochanganyikana vyote. Hakikisha mchanganyiko wako umechanganyikana kama hivi. Baada ya hapo, nitaenda kuonyesha jinsi ya kupaka kwenye nywele. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Baada ya hapo, utachukua kitana chako, utachukua nywele zako kama hizi, utazikata mara mbili. Hakikisha unakata mara mbili, zinaonekana kama hivi, zinaonekana hivi. Utachukua mchanganyiko wako, ambao tayari ulikuwa umeshauandaa kama huu, utapaka kwenye nywele zako. Jinsi ya kupaka: utachukua mchanganyiko wako, utapaka kuanzia chini ya ngozi, utapaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele.
Sawa. Sawa.
Hivi ndivyo nywele zinavyoonekana baada ya kuweka steaming yako ambayo nimekuelekeza hapo. Hakikisha nywele zako zimeenea, zimeroana kabisa steaming yako ambayo utakuwa umeweka katika nywele. Jinsi ya kuzifunga nywele zako: chukua mfuko wa rambo kama huu, vaa kichwani ndani ya dakika 30 ama 40. Kama utakuwa na kofia ile ya plastiki, utavaa kichwani ndani ya dakika 30 ama 40 ili kupata joto ambalo litakuwepo limefukutia katika nywele. Baada ya hapo, osha nywele zako kwa kutumia shampoo na maji. Baada ya hapo, kisha ukimaliza kuosha nywele zako kwa kutumia shampoo, hakikisha unazipaka mafuta ama unazichana, usiende katika dryer. Kausha nywele zako kwa kutumia taulo safi ama jua. Hakika nywele zako zitakuletea majibu mazuri. Fanya hivi ndani ya wiki moja kwa siku 4, utaona majibu mazuri. Utaona nywele zako zinabadilika, zinakuwa nzuri, zinajaa, zinarefuka pia. Kwa zile zilizokatika pembeni zitaleta majibu mazuri. Asanteni, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye. Save.